السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، قال الإمام الحافظ أبي زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى في باب الاقتصاد في الطاعة فيما نقله عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أني أقول: والله لأصومن النهار ولا أقومن الليل ما عشت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت الذي تقول ذلك؟ فقلت له: قد قلته بأبي أنت وأمي يا رسول الله. قال: فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر ونم وقم وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يوما، فصم يوما وأفطر يومين. قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود عليه السلام، وهو أعدل الصيام. Anasema Al-Imam An-Nawawi rahimahullah katika hadithi, katika mlango wa al-iktisadu fi taa, hadithi ya 150 kutoka kwa Abi Muhammad ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah amwe radhi na babake. Qala ukhbira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anni aqul, alielezwa Mtume sala na salamu ziwe juu yake kwamba mimi ninasema, wallahi la asumanna an-nahara, wallahi nitafunga mchana, wala qumanna al-laila ma'ishtu, na nitasimama usiku muda wote nitakaoishi. Bimaana atafunga mchana na atasimama usiku milele mpaka atakapokufa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anta allazi taqulu dhalik, akiwa anamuuliza Abdullah ibn Amr, anta allazi taqulu dhalik, wewe Abdullah ndiye unaosema maneno hayo. Faqultu lahu, Abdullah akasema, nikamwambia Mtume, kad qultuhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, nimeyasema maneno hayo na hapa kwa baba yangu wewe na mama yangu, ewe mjumbe wa Allah. Hii ni aina ya kiapo, bi abi anta wa ummi. Qala fa innaka la tastati'u dhalik, Mtume akamwambia wewe huwezi kufanya hivyo, yani hicho ulichoapa kukifanya hutoweza kukitekeleza. Fasum wa aftir, funga na ufungue, wanamu wakum, lala na usimame, wasum minashahri thalathata ayamin, na ufunge kwa mwezi mmoja siku tatu. Fa innal hasanata bi'ashri amthaliha, hakika alhasana, wema mmoja, bi'ashri amthaliha, hulipwa kwa mema 10 mfano wake. Wadhalika mithlu siyami dahr, na hakika saumu hizo tatu katika mwezi ni mfano wa mtu aliyefunga mwaka mzima. Ni mfano wa mtu aliyefunga mwaka mzima. Qultu, nikasema fa inni utiku afdala min dhalik. Abdullah ibn Amr akaendelea kusema kwamba hakika yeye anaweza kufanya zaidi ya hivyo alivyoelekezwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Qal, Mtume akamwambia fasum yawman wa aftir yawmain, basi ikiwa unaweza zaidi ya hivyo basi funga siku moja na ufungue siku mbili. Qultu, Abdullah ibn Amr akasema fa inni utiqu afdala min dhalik, hakika mimi ninaweza zaidi ya hivyo. Qal, akasema fasum yawman wa aftir yawma, basi funga siku moja na ufungue siku moja. Fadhalika siyamu Dauda, hakika hiyo ni siyam, ni funga ya Daud sallallahu alaihi wasallam, wa huwa adalu siyam, nayo ndio saumu ya kati na kati. Wa fi riwayatin, na katika riwaya huwa afdalu siyam, hiyo ndio saumu bora. Faqultu wa inni utiqu afdala min dhalik, Abdullah ibn Amr akasema hakika mimi ninaweza kufunga zaidi ya hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sala na salamu akasema kumwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, la afdala min dhalik, hakuna saumu iliyokuwa bora zaidi ya hiyo. Wala an, hakuna la afdala min dhalik, wasema wala an akuna qabaltu au qabiltu thalathata al-ayyam allati qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahabbu ilayya min ahli wa mali. Asema Abdullah ibn Amr ibn al-As, wala an akuna qabiltu thalathata al-ayyam, lau kama ningekubali kufunga zile siku tatu, yani ayyamul bidh, siku ya tarehe 13 na 14 na 15, allati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku ambazo alizisema na kuzitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbu ilayya, ni jambo lenye kupendeza kwangu mimi, min ahli wa mali, kuliko familia yangu na mali yangu, kuliko familia yangu na mali yangu. Kwamba hadithi hii inatuonyesha umuhimu wa kufanya iktisadi katika taa, yani kufanya kati na kati katika mambo yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala au katika ibada. Kwamba hapa Abdullah ibn Amr ibn al-As baadaye alikuja akajuta kutokana na umri, baadaye hali haikuwepo kama ile ya ujanani, tayari nguvu zikapungua, ikawa tena kufunga siku moja na kufungua siku moja kwake yeye ni shida. Akarudi kukumbuka yale aliyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko nyuma, mpaka kufikia kusema lau kama ningekuwa nimekubali yale ambayo aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufunga siku tatu kwa mwezi, ambazo ni siku za ayyamul bid, ambazo mtu atakayefunga siku hizo anapata ujira wa mwaka mzima ikiwa atadumu kwa miezi yote 12, basi anasema kitendo hichi kingekuwa ni chenye kupendeza zaidi kwangu kuliko naam, sababu ukifunga siku tatu ikiwa siku moja ni inalipwa kwa 10, na siku tatu ni mwezi mzima. Sawa? Siku tatu ni mwezi mzima. Ndio siku 30. Siku 30 ukizidisha kwa 10 zinakuwa siku ngapi? Siku 300. Sawa? Siku 300. Hiyo inakuwa ni miezi 10. Na ile miezi miwili ni siku 6 kwa 10 inakuwa siku 60. Kwa siku 360 ambazo ndio siku za mwaka mzima. Baba mtu anayefunga ayyamul bid masiku matatu kwa mwezi akidumu masiku haya anasabika mbele ya Allah Sawa sawa na mtu ambaye aliyefunga mwaka mzima. Sana sema la nakuna qabiltu thalathata al-ayyam allati qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahabu ilayya min mali min ahli wa mali, jambo hili lenye kupendeza kwangu mimi zaidi kuliko mali yangu, familia yangu na mali yangu. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, lam ukhbar annaka tasumu an-nahara wa taqumu al-layl, alam ukhbar annaka tasumu an-nahara wa taqumu al-layl, hivi sikuambiwa kwamba wewe unafunga usiku na unasimama, unafunga mchana na unasimama usiku? Qultu bala ya Rasulullah. Abdullah akasema ndiyo ewe mjumbe wa Allah. Qultu bala ya Rasulullah. Qal fala tafal, basi usifanye hivyo. Sumu aftir, funga siku kadhaa na ufungue siku kadhaa. Wanamu waqum, na ulale muda fulani na usimame muda fulani. Fa inna lijasadika alayka haqqan, hakika si vinginevyo mwili wako juu yako una haki, mwili wako una haki juu yako. Wa inna li'ainaika alayka haqqan, bima katika kufunga mwili wako una haki, lakini katika kulala pia macho yako alayka haqqan, yana haki juu yako, yapumzike. Wa inna lizaujika alayka haqqan, na katika kuwa huru na mkeo, kumshughulikia, kumhudumia mambo yake yale ambayo yalikuwa ni wajibu juu yako, mkeo pia ana haki juu yako. Wa inna lizaurika alayka haqqan, kadhalika pia hakika mgeni wako kwako wewe ana haki juu yako. Wa inna bihasbika an tasuma fi kulli shahrin thalathata ayyam, na hakika si vinginevyo ya kutosha wewe kufunga katika kila mwezi siku tatu. Wa inna laka bikulli hasanatin 10 amthaliha, na hakika ni katika kila tendo jema unalofanya wewe utalipwa mfano wake mara 10. Fa inna dhalika siyamu dahr, na hakika ukifanya hivyo utakuwa umefunga mwaka mzima. Fashaddatu fashuddida alayya. Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema nikajifanyia tashdidi, nikajikazia, basi nikakaziwa. Nikajikazia kwa maana ya kusema mimi naweza kufanya zaidi ya hivyo, kama ilivyokuja katika riwaya ya mwanzo. Kwa nikajikazia, fashuddida alayya, nikakaziwa, nikawekewa tashdidi kwamba niwe nafunga saumu Daud. Qultu ya Rasulullah inni ajidu quwwa, nikasema ewe mjumbe wa Allah, hakika mimi napata nguvu. Qal, akasema Mtume sallam, sum siyama nabiyillahi Dauda, funga saumu ya nabii wa Allah Daud. Fakabiltu rukhsata rasulillah, nikawa nimeikubali ruhusa ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, alam ukhbar annaka tasumu ad-dahra wa taqra'u al-Qur'ana kulla lailati. Ilikuja kwamba Mtume anamuuliza hivi, sijahabarishwa kwamba wewe unafunga siku zote maisha yako yote, kila siku unafunga, wa taqra'u al-Qur'ana, na unasoma Qur'ani kila lailatin, kila siku usiku.
Naona hapo uliruka Sheikh. Wala tazid alayhi mpaka fasum siyam.
Fasum siyama nabii Allah Daud ala tasjali, sizidishe juu ya saumu hiyo.
Ulirukia mstari wa chini.
Qultu wama kana siyamu Daud, na vipi ilikuwa hiyo saumu ya Daud? Qala nisfu dahr, akasema ilikuwa ni nusu ya mwaka. Maana kufunga siku moja kufungua siku moja unakuwa umefunga miezi 6 kwa mwaka. Fakana Abdullah yakulu baada ma kabir, akawa Abdullah anasema baada ya kuzeeka, ya laitani qabiltu rukhsata rasulillah. Naam, jazakallahu khair, niruka mstari. Ya laitani qabiltu rukhsata rasulillah, ewe wangu mimi, lau kama ningekubali ruhusa ya Mtume alayhi salatu wassalam, lau kama ningekubali ile ruhusa aliyonipa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufunga siku tatu kwa mwezi. Na hii amekuja kuiona baada ya kuwa amekuwa mtu mzima. Na hili lipo katika jamii au katika hali fulani, mtu anajiona anaweza kufanya ibada, anaweza kufanya jambo fulani akiwa na nguvu, kisha akajifaradhishia jambo ile au akajiwekea nadhiri ya kulitekeleza kila siku, lakini baada ya kuwa nguvu zimepungua, jambo lile kwake yeye akawa analifanya kwa mashaka makubwa au likamshinda moja kwa moja. Na hii tunapata malengo kabisa ya Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala kuleta mlango wake na kusema babun fil iktisadi fi ta'a au babun fil iktisadi, babu iktisadi fi al-ibada, kwa mlango wa kufanya ibada iliyokuwa kati na kati, usiwe ni mwenye kuchupa mipaka na wala usiwe ni mwenye kufanya jafaa. Kama usifanye ghuluu katika ibada ukapitiliza, kadhalika pia usipunguze katika ibada katika kile kiwango ambacho kinachohitajika. Ndio maana ikaja katika riwaya hii maneno ya Abdullah ibn Amr ibn al-Asi radiyallahu ta'ala anhu, fakana Abdullah biqawli ma ba'da biqawli yaqulu ba'da ma kabir ya laitani qabiltu rukhsata rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa fi riwaya alam ukhbar annaka tasumu ad-dahra wa taqra'u al-Qur'ana kulla laylatin. Katika riwaya imekuja hivi, sijakhabarishwa na kuambiwa kwamba wewe unafunga siku zote na unasoma Qur'ani usiku mzima, yani hulali. Fakultu bala ya Rasulullah, nikasema ni kweli ewe mjumbe wa Allah, walam urid bidhalika illa alkhair, na sijakusudia wala sijataka kwa kufanya hivyo isipokuwa nilitaka kufanya khairi, nilikusudia khairi. Qala fasum sawma nabiyillahi Daud, basi akasema basi funga somo ya Nabii Allah Daud, fa innahu kana a'bada an-nas, hakika yeye Daudi alikuwa ni mfanya ibada kuliko watu wa zama zake. Waqra al-Qur'ana fi kulli shahrin, na usome Qur'ani kila mwezi. Qultu ya Nabii Allah inni utiku afdala min dhalik, nikasema ewe mjumbe wa Allah, kama mimi ninaweza zaidi ya hivyo. Qala faqra'ahu fi kulli 20, akasema basi isome hiyo Qur'ani katika kila 20, yani katika kila siku 20. Qultu ya Nabii Allah inni aqra'u afdala min dhalik, hakika mimi naweza. Qala Nabii Allah inni utiku afdala min dhalik, hakika mimi naweza kufanya bora zaidi ya hivyo. Qala faqra'ahu fi kulli ashr, akasema basi isome Qur'an katika kila siku. Qultu ya Nabii Allah inni utiku afdala min dhalik, akasema ewe mjumbe wa Allah, hakika mimi naweza zaidi ya hivyo. Qala faqra'ahu fi kulli sab'in wala tazid ala dhalik, akasema basi isome katika kila siku saba na wala usizidishe zaidi ya hivyo. Fashaddatu fashuddida alayhi, nikawa nimejifanyia tashdidi, nikajikazia na nikawa nimekaziwa. Wakala li an-nabi sallallahu alayhi wasallam innaka la tadri la'allaka yatulu bika umru, akasema Mtume sallam akiwa wewe hujui, huenda umri ukawa utarefuka kwako wewe. Qala fasirtu ila alladhi qala lin-nabi sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Amr ibn al-As akasema mimi nikawa kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasallam, nikawa kama alivyosema Mtume sallam kwamba umri wangu utakuwa mrefu. Falamma kabirtu, nilipokuwa mtu mzima mkubwa mzee, waditu anni kuntu qabiltu rukhsata nabiyillah sallallahu alayhi wasallam, nilitamani lau kama ningelikuwa nimekubali ruhusa ya Mtume alayhi salatu wasallam. Wa fi riwaya wa inna liwaladika alayka haqqan, na kwa hakika watoto zako pia kwako wewe wana haki. Wa fi riwaya la sama man sama al-abada, hajafunga yule aliyefunga milele, thalathan, mara tatu, kwamba yule ambaye atakayekuwa afunga kila siku, kama wale mabii mkubwa, wale wazee watu wazima ambao maisha yao huwa tangu zamani huwa walifundishwa kufunga siku zote, au wakianza Rajabu wanapiga mpaka Ramadhani bila bila kufungua. Jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Fi riwaya habu siyami ila Allah ta'ala siyamu Daud, hakika bora ya saumu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni saumu ya Nabiiullah Daud. Wa habu salati ila Allah ta'ala salatu Daud, na sala bora yenye kupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sala ya Nabiiullah Daud. Kana yanamu nisfa al-lail, alikuwa analala nusu ya usiku, wa yaqumu thuluthahu, na anaamka thuluthi yake, wa yanamu sudusahu, kisha analala sudusi ya usiku, wa kana yasumu yauman wa yuftiru yauma, na alikuwa anafunga siku moja anafungua siku moja. Wala yafiru ila idha laqa, na alikuwa hakimbii anapokutana na adui katika jihadi. Na hii ni dalilu na ala shajaati Daud alayhi salatu wassalam, ni dalili ya juu ya ushujaa wake Nabiullah Daud alayhi salam, wa anna adam alfirara inda alliqa min alkhisal almahmuda, na kwamba kutokukimbia adui wakati wa mapambano ni katika matendo yanayopendeza, allati yuhmad alaiha alinsan, matendo ambayo anasifika na anapambwa nayo mwanadamu. Wa shari'atuna tujibu ala man laqa aladua, na sheria yetu pia inamwajibishia yule ambaye aliyekutana na adui akawa hakumkimbia. Wazi, shari'atuna tujibu ala man laqa aladua alla yafirra. Sawa, sheria yetu inawajibisha kwamba Muislamu akikutana na adui hasa katika jihadi asimkimbie, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwallihimul adbar waman yuwallihim yawmaidhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah. Qala rahimahullahu ta'ala wa fi riwayatin, na katika riwaya imekuja qala ankahani abi imra'atan dhata hasabin wa kana yata'ahadu kannatahu ay imra'ata waladihi fayasaluha an ba'liha fataqulu lahu ni'ma ar-rajulu min rajulin lam yata' lana firashan wa lam yufattish lana kanafan منذ أتيناه فلما طال ذلك عليه ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال القني به فلقيته بعد ذلك فقال كيف تصوم؟ قلت كل يوم. قال وكيف تختم؟ قال كل ليلة. وذكر نحو ما سبق. وكان يقرأ على بعض أهله السبع الذي يقرأه يعرضه من النهار ليكون أخف عليه بالليل، وإذا أراد أن يتقوى أفطر أياما وأحصى وصام مثلهن كراهية أن يترك شيئا فارق عليه النبي صلى الله عليه وسلم. كل هذه الروايات صحيحة، معظمها في صحيحين وقليل منها في أحدهما. الإمام النووي رحمه الله تعالى asema hizi riwaya zote ni sahihi, riwaya za Ibn Abbas kwamba imethibiti kwa Ibn Abbas, na zote zinamaanisha jambo moja, kwamba alikuwa ni mtu ambaye anapenda kufanya ibada kwa wingi. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kufanya ibada kwa wingi. Kwamba riwaya hii ya mwisho anasema nkahani abi imra'atan dhata hasabi, alinioza sawa, au aliniozesha baba yangu mwanamke mwenye nasaba tena iliyokuwa ya juu kabisa, mwenye thamani. Wazi. Wakana yataahadu kannatahu, na alikuwa anafuatilia, yani baba alikuwa anafuatilia kannatahu ya imraata waladi, Anamuulizia mke wa mtoto wake. Fayasaluha ambali, anamuuliza kuhusiana mumewe, vipi mumeo? Muda wake nyumbani yukoje? Anakupa wakati wa kukaa naye. Fatakulu lahu, yule mwanamke anamwambia mkwewe, neema rajul, wallahi nimepata mwanamume mwenye neema, min rajulin, kuliko mwanamume lam yatalana, hajawahi lam yatalana firashan, hajawahi kuingia kulala katika kitanda pamoja na sisi. Sawa, maana ameoa tangu alioa hajawahi kukaa na kulala na mkewe katika kitanda. Sawa. Wala yufattish lana kanafan. Alkanaf bimaana satru waljanib, warad bidhalika alkinayatu an adami jimaiha. Sawa, wala hajawahi kutafuta kwetu sisi stara, yani sehemu ya upweke ya kuweza sisi na yeye kukaa naye. Na hii ni kinaya cha jimai, kwamba hajawahi kukutana na sisi. Mwanamke anasema kwamba mumewe tangu alivyomuoa yeye ni mtu wa ibada tu, hajalala kwenye kitanda pamoja naye, bali wala hajawahi kutafuta hata khulwa, ule upweke baina yake na mkewe, ili waweze kufanya tendo la ndoa. Mundu atainahu, tangu tulipomjia, yani tangu tulipoolewa na tukaja nyumbani kwake. Falamma tala dhalika alaihi, ile hali ilipokuwa kwa muda mrefu kwake yeye, yani kila akiuliza Amr bin Las kuhusiana mwanae Abdullah na mkewe, anaambiwa na mkewe maneno yale yale. Ilipokuwa muda mrefu akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa dhakara dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam faqala, alilitaja lile jambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mke mwanangu nimemuoza mke, lakini shida yake kuna moja mbili tatu, yani ni mulazimu lilibada, muda mwingi anafanya ibada na hakamilishi zile haja za mkewe. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alqani bihi, muite nionane naye, mkutanishe naye, nikutanishe naye. Falaqituhu baada dhalik, nikakutana na Mtume baada ya kuniitisha. Faqala, Mtume akasema, kaifa tasum? Abdullah, niambie unafungaje? Fakultu kila yawm, nafunga kila siku. Sawa, nafunga kila siku. Qala wa kaifa takhtim, vipi unamaliza Qur'an? Yani takhtimu al-Qur'an, vipi unamaliza Qur'an? Qultu kulla lailatin. Anasema kila usiku mmoja maliza Qur'an. Ambayo hii katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alimpa maliza basi kwa mwezi akakataa, kwa 20 siku 20 akakataa, akasema naweza zaidi ya hiyo. Akamwambia kwa siku 10 akasema naweza zaidi ya hiyo, kwa siku 7 akasema naweza zaidi ya hiyo. Akamwambia basi hapo ndio mwisho. Sasa mimi kila siku Qur'an namaliza. Wa dhakara nahwa ma sabaka, na akataja mfano wa yale yaliyotangulia. Wa kana yaqra'u ala ba'dhi ahlihi sub'a alladhi yaqra'uhu. Sawa, na alikuwa akisoma kwa baadhi ya watu wake, sawa, sub'a, moja ya saba ya kile anachokisoma. Yuridhuhu minan nahari liyakuna akhaffa alayhi billayl, anakifanya anakitekeleza mchana ili iwe kwake yeye wepesi kwa usiku. Wa idha arada an yataqawwa, na akitaka, idha arada an yataqawwa, na akitaka kupata nguvu, aftara ayaman, anafungua masiku kadhaa, wa ahsa, na anahifadhi, wasama mithlahunna, kisha baada ya kuhifadhi kama amefungua masiku kadhaa, kisha anafunga mfano wake, karahiyat an yatruka shay'an karahiyat an yatruka shay'an faraka alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuchukia kwamba asije akaacha kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka amekufa akiwa anamwacha katika hali hiyo. Anasema riwaya hizi zimekuja sahihi na nyingi nyingi zimekuja katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, na chache zimekuja katika moja wapo. Naam. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Rabi'i Hanzala ibn Rabi' Usayidi al-Katib ahadi kutabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam laqiyani Abu Bakr radhiyallahu anhu faqal kayfa anta ya Hanzala? Qultu nafaqa Hanzala. Qala subhanallah ma taqul? Qultu nakunu inda Rasulillah yudhakkiruna bil jannati wan nar ka'anna ra'ya 'aini fa idha kharajna min 'indi Rasulillah 'afasna al azwaja wal aulada والضيعات نسينا كثيرا. قال أبو بكر فوالله إنا لنلقى مثل هذا. فانطلقت أنا وأبو بكر حتى دخلنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت نافق حنظلة يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما ذاك؟ قلت يا رسول الله نكون عندك نذكرنا بالنار تذكرنا بالنار والجنة كأن رأي العين، وإذا خرجنا من عندك عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لو تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر لصافحتكم الملائكة على فرشكم وفي طرقكم ولكن يا حنظلة ساعة وساعة ثلاث مرات. رواه مسلم. Anasema mtunzi Allah amrehemu, hadithi kutoka kwa amenukuu kutoka kwa Abi Rabi'i Hanzala ibn Rabi' al-Usaydi al-Katib, Hanzala ibn Rabi' ibn Saif ibn Rabah al-Harith ibn al-Harith ibn Mukhash ibn Muawiya ibn Sharif ibn Jarwa ibn Usayd Abu Rabi'i, yuqalu lahu Hanzala al-Katib, kama ilivyokuja katika Al-Isaba juzu ya pili 134. Huyo sifa yake ni ahadi kutabi Rasulillah, ni moja katika waandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa wahi, kwamba wahi ulikuwa ukija kwa Mtume, mwandishi wake alikuwa ni Hanzala ibn Rabi' ibn Saifi ibn Rabah ibn al-Harith ibn Mukhash ibn Muawiya ibn Sharif. Qala, anasema Hanzala, laqiyani Abu Bakr, nilikutana na Abu Bakar radhiallahu ta'ala, yani Abu Bakar Siddiq. Faqala kaifa anta ya Hanzala, akanuza vipi unaonaje Hanzala? Qultu nafaqa Hanzala, mimi nikamjibu Abu Bakar kwamba radhiallahu ta'ala anhu kwamba Hanzala amefanya unafiki, anafanya unafiki. Na hii ni akijiangalia hali yake katika baadhi ya nyakati, namna gani anavyokuwa anaacha kufanya ibada au anakuwa mzito katika kufanya ibada. Qala subhanallah ma taqul, yale maneno Abu Bakar yakawa yamemshangaza, sababu nifaq ni jambo kubwa, na Hanzala ni katika masahaba wa karibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia kupata nafasi ya kuwa anaandika maneno ya Allah kwa njia ya Qur'an inaposhuka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Unasemaje ewe Hanzala? Qultu nakunu inda Rasulillah, maana yangu nakusudia kwamba sisi kuna kipindi tukiwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yudhakiruna bil jannati wan nar, anatukumbusha kuhusiana na pepo na moto, kaanna ra'ya aini, tunakuwa kana kwamba vitu hivyo viwili tunaviona kwa macho, maana tuna hofu na tunapata bishara, furahi. Wa idha kharajna, lakini tukitoka min indi Rasulillah, pale tulipokuwa mbele ya Mtume sasa, tukitoka mbele ya Mtume sallam, afasna al-azwaja, afasna al-azwaja bimaana alajna wala abna, tunacheza na wake zetu, na lewazana baina yetu na wake zetu. Kisha akasema wal aulada, kadhalika pia tunalewazana na kucheza na watoto wetu. Kisha akasema wadhayaati, kadhalika pia tunaendelea na maisha yetu, tunaendelea na maisha yetu. Wadhayaati bimaana almaaish, tunaendelea na maisha yetu, kama ni biashara, kama ni mambo ya kazi, kama ni kadha, Tukiwa katika shughuli zetu hizo za nyumbani na shughuli zetu za maofisini kwetu, tunasahau kabisa kama tulipokuwa na mtume alikuwa akitutajia pepo na moto kana kwamba vipo mbele yetu. Wazi? Kisha akasema nasina kathira, kisha tunasahau sana. Qala Abu Bakar fa wallahi inna lanalqa mithla hadha, asema wallahi hakika tunakutana na mfano wa mambo haya unayoeleza. Fantalaqtu ana wa Abu Bakr, Hanzala anasema tukaondoka mimi na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhuma, hatta dakhalna ala rasulillah, mpaka tukaingia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuingia tu Hanzala akasema yale yale, fakultu nafaka Hanzala ya Rasulullah, Hanzala amefanya unafiki, Hanzala amefanya nifaqi, ewe mjumbe Allah. Faqala Rasulullah wa madha, ni upi huo unafiki? Fakultu ya Rasulullah nakunu indaka tudhakiruna bin nari wal jannati kaanna raya al-ain fa idha kharajna min indika afasna al-azwaj wal aulad wad dayat nasina kathira. Kama jinsi ambavyo alivyosema akimwambia nani? Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqala sallallahu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau tadumuna alama takununa indi, lau kama mngekuwa mnadumu na yale na ile hali ambayo mnayokuwa nayo mkiwa na mimi, wa fi dhikri, na katika dhikri, la safahatkumul malaika, malaika wangekupeni mikono, yani mngedumu kama katika hali ambayo mkiwa pamoja na mimi na mkadumu katika dhikri, yani katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, la safahatkumul malaika, malaika wangekupeni mikono, ala furushikum, mkiwa katika vitanda vyenu huko, wa fi turuqikum, na mkiwa katika manjia yenu, katika njia zenu mkiwa mnakwenda kutafuta riziki zenu. Walakin ya Hanzala, lakini ewe Hanzala, saatan wa saa, haya yanafanyika wakati fulani na wakati mwingine unafanya shughuli za kawaida. Wazi? Hii inaingia katika ule mlango babu al-iktisadu fi taa, kwamba mlango unaoelezea kwamba taa watu wanafanya kwa iktisadi, wanafanya bil wasat baina hadha wa hadha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Hanzala, lakini sa'atan wa saa, kama saa ukiwa katika ibada, saa unakuwa katika shughuli zingine, una relax, unafanya, unawapa haki wake zako, unawapa haki watoto zako, haki ndugu zako, wafanyakazi wako, wafanyakazi wenzako, biashara yako na wahakadha. Shakasema Mtume alayhi salatu wassalam, thalatha marrat, lakin ya Hanzala sa'atan wa sa'a, lakin ya Hanzala sa'atan wa sa'a, thalatha marrat. الحديث أخرجه مسلم والترمذي وابن ماجه. قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: بينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إذا هو برجل قائم فسأل عنه فقالوا أبو إسرائيل نذر أن يقوم في الشمس ولا يقعد ولا يستظل ولا يتكلم ويصوم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مروه فليتكلم وليستظل وليقعد وليتم صومه. رواه البخاري. واضح؟ Asema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa sahabi Jalil Abdullah ibn Abbas radhiyallahu simuendee na babake, qal, anasema bainama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yakhutub, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anahutubu, idha huwa birajulin qa'im, punde tu akatokea mtu amesimama, mwanamume amesimama. Fasala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamisha hutuba yake akauliza, ni nani huyu aliyesimama? Faqalu Abu Israil, wakamjibu masahaba kwamba huyu aliyesimama anaitwa Abu Israil. Nadhara an yaquma fi shamsi wala yaqud, amesimama kwa sababu alitoa nadhiri, aliweka nadhiri kwamba atasimama kwenye jua na wala hatokaa, wala yastadhilla, Wala hatotafuta kivuli. Wala yatakallama, pia wala hatoongea. Wayasuma, kadhalika pia aliweka nadhiri kwamba atafunga siku zote. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, muruhu, muamrisheni, falyatakallam, aongee, waliyastadhilla, na akae kivulini, waliyaq'ud, na aache kusimama akae, waliutimma saumahu, na atimize saumu yake. Muruhu falyatakallam, muamrisheni aseme, kwa sababu ameweka nadhiri ya kusema. Na hapa na maana nadhiri, kuna nadhiri ambazo ukiziweka baada ya kuziweka itabidi uzitekeleze, ikiwa zile ambazo ni nadhiri za mambo mazuri yasiyokuwa ya haramu. Wazi? Man nadhara fi ma'siyati llahi fala ya'sihi, wa man nadhara fi ta'ati llahi falyuti'. Kwamba yule ambaye atakayetoa nadhiri ya kumwasi Allah asimwasi, na yule ambaye aliyeweka nadhiri ya kumtii basi na amtii. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alisema muruhu falyatakallam, sababu kutokuongea ni jambo lisilokuwa la sawa sawa, lazima aongee. Waliyastadhil, kadhalika pia muamrisheni afanyeje, akae kivulini. Waliyaqud, kadhalika pia akae. Waliyutimma saumahu, kadhalika hiyo saumu aliyokuwa amekwisha itimiza ianzisha basi na aitimize hiyo saumu aliyokwisha ianza basi itimize. Naam.